Rai hiyo imetolewa na Mkuu wa Usalama Barabarani Chang'ombe, Reverent Nkyami, wakati wa uzinduzi wa kilainishi kipya cha Caltex Havoline Ezy 4T Plus kilichozinduliwa rasmi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika uzinduzi huo, Nkyami amesema ukosefu wa elimu rasmi na mafunzo ya usalama barabarani umechangia waendeshaji wengi wa pikipiki kuendesha vyombo hivyo kiholela bila kuzingatia sheria, hali inayochochea ongezeko la ajali na vifo barabarani. Amesema kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo kampuni ya Caltex limeendelea na juhudi za kutoa elimu kwa waendesha vyombo vya moto pamoja na kufanya operesheni mbalimbali zenye lengo la kuongeza uelewa kwa madereva na kupunguza ajali barabarani.
Ni wasii waendesha pikipiki, kabla hujaingia barabarani wahakikishe ana maarifa ya kutosha ya kutumia barabara, kwa maana ya kwenda vioni kupata maarifa ya kutumia barabara. Lakini pia jeshi la polisi limekuwa likitoa masemina, mafunzo kwa waendesha pikipiki kwenye vituo vyao, lakini pia kwenye mikutano mbalimbali tumekuwa tukiwaita waendesha pikipiki kwa lengo la kupata elimu. Ni wasii waendesha pikipiki wahudhurie hivyo vipindi, wahudhurie hayo madarasa ili wapate elimu, ili tuweze kupunguza ajali.
Hali ikoje kwa mkoa wa nani wa upande wa ajali?
Mimi naweza nikasema kutokana na elimu tunayotoa, ajali imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na kimsingi kwa nini tunajikita sana kutoa elimu kwa makundi ya pikipiki? Kwa sababu ukifuatilia ajali nyingi zinahusisha pikipiki na mwenda kwa miguu, pikipiki na gari, pikipiki kwa pikipiki, pikipiki kwa bajaji. Kwa hiyo ajali nyingi zinahusisha pikipiki. Kwa hiyo ni wasii waendesha pikipiki lakini na Watanzania kwa ujumla tujikite kutoa elimu kwenye hili kundi la pikipiki la waendesha pikipiki ili tuweze kupunguza ajali kwenye maeneo yetu. Lakini hata hivyo ninakiri ajali zimepungua kutokana na elimu tunayoitoa.
Mkuu wa kitengo cha vilainishi kutoka kampuni ya Karimjee Value Chain Limited, Anam Mwemutsi, ameeleza kuwa bidhaa hiyo mpya kutoka kampuni ya Caltex ya Havoline Ezy 4T Plus imekuja kupambana na tatizo sugu la uchakachuaji wa vilainishi linalosababisha uharibifu wa injini za pikipiki.
Ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaisaidia jeshi la polisi kwamba tunaleta oili ambazo ni za ufanisi wa hali ya juu ili ziweze kusaidia madereva, kwanza si tu kwa ajili ya ajali, pili hata kuwapunguzia katika kipato chako, kwa sababu wengi wamejiajiri. Hii ni ajira maalum kama ulivyosema mwanzoni kwamba hawa ni wasafirishaji, si tena waendesha bodaboda. Kwa hiyo sisi tunawaletea kilainishi ambacho kwa mfano badala ya kumwaga oili ndani ya wiki moja, sisi anakwenda mwezi mzima. Kwa hiyo kwa vyote vile inakuwa inamsaidia kupunguza gharama ya uendeshaji wa biashara yake.
Awali msemaji msaidizi wa shirikisho la waendesha bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, Saidi Msisiri, amepongeza kampuni hiyo kwa kubuni suluhisho litakalosaidia kuimarisha usalama wa vyombo vya usafiri na kupunguza ajali zinazotokana na ubovu wa pikipiki.
Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu inakuja kutufanya sisi tuweze kuishi salama, vyombo vyetu pia viwe salama, maisha yetu yawe ya furaha na amani wakati wote, kwa sababu ajali nyingine zinatokea, chombo kinakwenda kinanoki ghafla kwa sababu inatumia oili ambazo sio sahihi, hazina ubora. Na kweli tunanunua maoili ambayo mengine hatujui, unatumia leo, kesho yameisha, yameshachakaa.